Ujambo, kwa majina naitwa Abedi Jean de la Croix. Mimi ni mtangazaji Channel Africa idhaa ya Kiswahili kutoka Johannesburg, Afrika Kusini. Nina mwaliko maalum kwa ajili yako. Septemba 24 kila mwaka Afrika Kusini huwa inasherehekea siku ya kitaifa ya urithi. Ni siku maalum ambapo wananchi wa Afrika Kusini kutoka matabaka mbalimbali, makabila mbalimbali wanakusanyika kuweza kusherehekea utamaduni wao. Kama unavyojua, utamaduni bwana ndo utambulisho wa mtu, identity. Sasa siku hiyo tutakuwa na bonge la party hapa kwenye makao makuu ya Channel Africa. Channel Africa kama nilivyosema kwenye video moja ambayo niliwahi kuitengeneza siku za nyuma huko, ni miongoni mwa redio za shirika la utangazaji la Afrika Kusini SABC. Sasa tunapatikana katika makao makuu ya shirika la utangazaji la Afrika Kusini SABC. Shirika la utangazaji la Afrika Kusini SABC makao makuu yapo Auckland Park, Johannesburg, Afrika Kusini. Auckland Park ni nje kidogo tu ya mji kati, mji wa Johannesburg, Afrika Kusini, mji kati. Yaani kama kilomita 6 hivi kutoka Johannesburg CBD, wanasema hivyo Waingereza. Yaani mji kati pale. Yaani kutoka mji kati Johannesburg na Auckland Park ni kama kilomita 6 hivi. Kwa wale wenye nguvu zao mguu wanatwanga. Kwa wale kama wazembe wazembe hivi taxi. Kwa pesa za hapa ni 13. Randi 13. Sasa mwaliko ni hivi, siku hiyo tutakuwa na bonge la show. Tutakuwa na bonge la show. Tutakuwa kwanza na wasanii ambao wataperform live. Kuna wasanii ambao wataperform live, lakini pia tutakuwa na wageni maalum. Siwezi kuwataja sasa hivi. Wewe njoo tu utawaona. Na miongoni mwa wageni maalum kuna vile vile wataalamu wa Kiswahili watatuambia umuhimu wa Kiswahili haswa kwa wale ambao wanapatikana katika nchi za SADC. Maana SADC ilichagua Kiswahili kama lugha yao, na Kiswahili kwa sasa kimeanza kupiga hatua moja baada ya nyingine, kwa sababu kuna mataifa mpaka sasa yameitikia, yameanza kufunza watoto wao Kiswahili shuleni, na kuna wengine Kiswahili hakijaingizwa rasmi sana shuleni, lakini wameanza kwanza kutafuta wale wataalamu kuanza kufunza watoto wao majumbani. Lugha hiyo sicheze na Kiswahili wao. Sasa tutakuwa na wataalamu wa Kiswahili siku hiyo, watakuwepo hapo kuja kuonyesha umuhimu wa Kiswahili, kwa nini watu wanatakiwa kujifunza Kiswahili. Na mambo kede kede tutayafanya hapo. Mimi mwaliko wangu ni kwamba tu wewe njoo, unaalikwa. Kunahitajika watu pale, wasikilizaji, itaruka live. Njoo, utapewa nafasi ya kushiriki nasi. Kama utakuwa na lolote la kuuliza kwa wageni, karibu. Kama utakuwa na lolote la kuuliza wasanii ambao tutakuwa nao, karibu, kwa sababu kabla wa perform, kabla wapande jukwani, kutakuwa kwanza na interviews, yani mahojiano. Tutakuwa na mahojiano na wasanii. Baada ya mahojiano watapewa nafasi kama dakika ngapi ngapi pale wana perform. Baada ya hapo wageni wengine tunawashirikisha. Mpango mzima utakuwa lisali moja. Kwa hiyo utapewa vile vile nafasi wewe kuweza kuwahoji waalikwa wetu. Kama una lolote la kuuliza, karibu sana. Kwa wale ambao wanapatikana Johannesburg na ambao hawafahamu SABC inapatikana wapi, labda wengine wajue SABC inamaanisha nini. SABC ni ufupi wa maneno yafuatayo: South African Broadcasting Corporation, SABC, shirika la utangazaji la Afrika Kusini. Kwa hiyo unakaribishwa. Jengo lipo Auckland Park kama nilivyosema, Auckland Park. Ya wale ambao watahitaji basi mnaweza kuni inbox au kuwasiliana nami inbox, nitaacha mawasiliano. Wale ambao watahitaji kujiunga nasi mnaweza kuniandikia inbox. Ukishaniandikia inbox, mimi nitakutumia location Unafika moja kwa moja. Kipindi kitaanza saa 8 hadi saa 11. Si kwamba saa 8 hadi saa 11 watakuwa ni sisi tu, hapana. Kuanzia hiyo saa 8 kuna kipindi kingine ambacho kinaruka katika lugha ya Kiingereza kitaanza hapo saa 8 hadi saa 10. Kwa hiyo saa 10 hadi saa 11 sasa watakuwa sisi hapo. Sasa tunapanda jukwani bwana. Karibu njoo ushiriki nasi kwenye kipindi. Ha? Karibu sana, unakaribishwa, unaalikwa, niandikie hapo in private, nitakutumia location. Kama upo mbali huko usijali sana, karibu. Asante sana, nategemea mtakuja wengi kwa wale ambao wanapatikana Afrika Kusini sana sana, haswa katika jiji la Johannesburg. Salute.